Serikali ya Iran imekana leo kuhusika katika shambulio dhidi ya mwandishi Salman Rushdie. Nasser Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, amesema wakulaumiwa ni Rushdie mwenyewe na wafuasi wake kwa kukitusi kitabu kitakatifu na kwamba hakuna mtu mwenye haki ya kuishutumu Iran katika tukio hilo. Rushdie mwenye umri wa miaka 75 alichomwa kisu siku ya Ijumaa alipokuwa akihudhuria hafla moja mjini New York, Marekani. Alipata majeraha katika ini, mkono na jicho ambalo huenda alisione tena. Mshambulizi wake Hadi Matar mwenye umri wa miaka 24 amekana mashtaka yote kupitia wakili wake Salman Rushdie baada ya kuchapisha kitabu cha Aya za Shetani mnamo mwaka 1988 kilichoshutumiwa na Waislamu kuwa kinaikashifu dini yao. Alitolewa fatwa ambayo ni sheria ya Kiislamu na kiongozi mkuu wa kiroho wa Iran, Ayatollah Khomeini, ya kutaka kifo chake. Alitolewa fatwa ambayo ni ya sheria ya Kiislamu na kiongozi mkuu wa kiroho wa Iran, Ayatollah Khomeini, ya kutaka kifo chake. Rushdie amekuwa akiishi mafichoni kwa zaidi ya miaka 30.